Mimi Humphrey Hezron Polepole naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Humphrey Polepole, mtu aliyekataa jina lake la Polepole na kuwa mbele ya muda. Kwa sasa ushujaa wake ndio uliopenya masikioni mwa Watanzania na kufanya kijana huyo mdogo kutokuwa na cha kupoteza, bali kuhofia kupotea kwa haki za Watanzania. Kuanzia mwaka 2021 akiwa mbunge wa kuteuliwa baada ya kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli, Polepole ndipo alipoanza kuonyesha kasi tofauti na awali, ambapo alianzisha kipindi chake kilichoshika umaarufu kilichojulikana kama Shule ya Uongozi, huku akiwa na kauli mbiu ya kataa wahuni, kupitia matamko yake yaliyomfanya kunyoshewa vidole na Watanzania kuwa mzalendo, msema ukweli na mpenda haki. Lakini kwa namna fulani Waswahili husema kikamlamba, kwani baada ya hapo tu ndipo teuzi mbalimbali zilipoanza kutangazwa kwake kwa namna iliyotafsiriwa ni kutaka kumnyamazisha. Sasa Humphrey Polepole ametekwa na wasiojulikana. Jana Oktoba 6, 2025, familia ya kiongozi huyo aliyekubali kujivua gamba la cheo serikalini na kuwa mwananchi wa kawaida ilitangaza kupitia mitandao ya kijamii na baadaye kuzungumza na BBC kuwa Polepole alivamiwa na kutekwa usiku kuamkia Jumatatu ya Oktoba 7, 2025 nyumbani kwake jijini Dar es Salaam. Picha mjongeo na picha mnato mbalimbali za alipokuwapo Polepole zilianza kusambaa mitandaoni, huku wengi wakishtushwa na kufahamu kwa mara ya kwanza kuwa kumbe Polepole alikuwapo nchini Tanzania, wala hakuwa ughaibuni kama wengi walivyodhani. Baada ya tukio hilo ndipo jeshi la polisi lilipotoka hadharani na kusema, jeshi la polisi limeona taarifa zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na ndugu zake kuwa ametekwa. Tayari tumeanza kufanyia kazi taarifa husika ili kupata ukweli wake, jeshi la polisi limeeleza. Humphrey Polepole alizaliwa Novemba 25 mwaka 1981 huko mkoani Tabora. Kama ilivyo kwa wanasiasa wengine kutokuwa na kawaida ya kuweka familia zao hadharani, ndivyo ilivyo kwa Humphrey ambaye alienda katika mkondo huo huo, lakini pasina shaka kwa mazingira ya maisha na makamo yake ni wazi kuwa ni mtu wa kumiliki familia. Polepole ni msomi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Kwa mujibu wa maelezo yake, anasema alitua Dar es Salaam mwaka 1988 akitokea Tabora. Polepole alisoma shule ya msingi Mbuyuni, shule ya sekondari ya Azania Benjamin Mkapa na kisha kujiunga na elimu ya juu huko Arusha na baadaye chuo kikuu cha Dar es Salaam. Licha ya kuwa na ndoto nyingi ikiwemo kuwa rubani wa ndege, lakini juhudi za kijamii na utetezi wa haki za vijana mwanzoni mwa miaka ya 2000 ndizo zilizompatia umaarufu kupitia mtazamo wake wa uongozi na uzalendo. Mnamo 2012 hadi 2014 alijumuishwa kama mjumbe katika tume ya marekebisho ya katiba chini ya wenyekiti wa Jaji Joseph Sinde Warioba, akihusishwa kusimamia maoni ya wananchi kitaifa. Polepole aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Musoma tarehe 18 Aprili 2016 na baadaye kuwa mkuu wa wilaya mpya ya Ubungo jijini Dar es Salaam, akiwajibika kama msimamizi wa serikali za mitaa. Mnamo Disemba 2016 hadi Aprili 2021 alihudumu kama katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Taifa, akiwa mfuatiliaji wa mikakati na mawasiliano ya chama kwenye ngazi ya taifa. Tarehe 29 Novemba 2020, hayati Dr. John Pombe Magufuli alimteua kuwa mbunge wa bunge la taifa bila kutoka kwenye kura, yaani mbunge wa kuteuliwa, akiongoza kamati ya kudumu ya utawala na serikali za mitaa hadi mwaka 2022. Machi 15, 2022 hadi Aprili 3, 2023 alihudumu kama balozi wa Tanzania nchini Malawi, na baadaye mnamo Aprili 2023 aliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, akiwa na mamlaka kwa mataifa ya Caribbean, Amerika ya Kati na nchi kama Colombia, Venezuela na Guyana. Tarehe 13 Julai 2025, Polepole alitangaza rasmi kujiuzulu nafasi yake ya ubalozi wa Cuba, akimtumia Rais Samia Suluhu Hassan barua akieleza kwamba amepoteza amani ya moyo na imani katika uongozi uliopo sasa kwa sababu ya kukosekana kwa maadili ya uongozi, uwajibikaji na utawala unaolenga maslahi ya chama mbele ya wananchi. Aliibua madai ya chama kwanza mtu baadaye, ambayo sasa yameporwa kwenye mchakato wa uteuzi wa viongozi ndani ya CCM, huku akisema bado ataendelea kubaki kuwa mwanachama wa kawaida wa CCM. Humphrey Polepole amejijengea sifa kama mchambuzi mkali wa siasa, mwanamazingira wa maadili na uwazi ndani ya CCM, pamoja na kuwa balozi mwenye uhusiano mkubwa wa kidiplomasia. Hatua yake ya kujiondoa Julai 2025 ni mojawapo ya ishara za kutaka kurejesha mjadala wa maadili na uwajibikaji katika siasa za Tanzania. Imani yake ni kuwa na Tanzania iliyo katika misingi ya uwajibikaji, utawala bora na uzalendo uliotukuka kwenye dira endelevu kwa maendeleo endelevu. Mpaka wakati huu bado hamna taarifa rasmi za wapi alipo, nini kimempata, huku jeshi la polisi likiwa limethibitisha juu ya kupata taarifa za kutekwa kwake. Polepole aliyetekwa bado anasubiriwa na ofisi ya upelelezi wa makosa ya jinai kwa kile kilichoelezwa kuwa tuhuma alizoziibua kwa nyakati tofauti tofauti, akihusisha wanasiasa wa nafasi nyeti na wafanyabiashara tofauti tofauti kuhusika na mambo mbalimbali anayoyaona yapo kinyume na miiko ya uongozi, sambamba na kukinzana na kile anachokiona kuwa ni uzalendo. Swali bado ni kuwa Polepole yuko wapi? Hii ni Msasa Media.